Siku ya 856 vita kati ya Urusi na Ukraine vingali vikiendelea. Taarifa kutoka nchini Ukraine zilizotolewa na Rais Volodymyr Zelensky zimeashiria kuwa mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la taifa la Urusi yameasili miundombinu katika maeneo ya shughuli za watu huko katika mji wa Kharkiv. Katika taarifa aliyoitoa, Zelensky amesema mpaka hivi sasa kuna takriban watu 10 waliojeruhiwa na wote wameendelea kupatiwa huduma muhimu, lakini kwa bahati mbaya mtu mmoja amefariki dunia. Salamu zangu za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mabomu haya ambayo yanaendelea kurushwa ndio msingi na nguvu ya Putin kuendelea kupigana. Kwa haraka dunia ambavyo inaweza ikatusaidia tukawa na nguvu ya kukabiliana na ndege za taifa la Urusi, tunaweza tukazuia haya. Dunia ina nguvu ya kutosha ya kuweza kuizuia Urusi na kufanyikisha mpango wa amani. Na kwa muhimu zaidi ni juu ya ulinzi wa mkoa wa Kharkiv dhidi ya uvamizi wa taifa la Urusi. Taarifa hiyo ya Volodymyr Zelensky iliashiria kuwa msaada zaidi unahitajika ili kuweza kukabiliana na taifa la Urusi. Wakati hayo yakijiri upande wa taifa la Ukraine, Urusi imeendelea kutoa taarifa juu ya mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vyake huko nchini Ukraine. Miongoni mwa taarifa ambazo zimetolewa na Urusi ni pamoja na vikosi vyake vya Sevel vimeendelea kufanya mashambulizi, ambapo inaelezwa kuwa vikosi hivyo vilifanya mashambulizi huko katika mkoa wa Kharkov. Inaelezwa huko wanajeshi takriban 285 wa vikosi vya jeshi la taifa la Ukraine waliathiriwa na mashambulizi hayo, lakini pia kulikuwa na uharibifu wa silaha za kivita. Vikundi vya Zapad pia vimeendelea kufanya mashambulizi katika maeneo ya Kharkov pamoja na mkoa wa Donetsk, lakini pia vikosi hivyo vilifanya mashambulizi katika eneo la Jamhuri ya Lugansk. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi. Vikosi vingine ambavyo taarifa zake zimepatikana siku ya leo ni vikosi vya Yug ambapo vimefanya mashambulizi katika eneo la Jamhuri ya Donetsk, ambapo inaelezwa huko mashambulizi yalifanywa na kupelekea uharibifu wa zana za kivita pamoja na wanajeshi wa jeshi la taifa la Ukraine waliweza kuathiriwa na mapigano hayo. Maeneo ambayo yameripotiwa kuwa yalishuhudia mashambulizi ni pamoja na Kalinina, Chasov Yar, Kulkavo pamoja na Katelnovka huko Jamhuri ya Watu wa Donetsk.